Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 40. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa 40 imeandikwa, basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Hapa tumeona walitaka kula, lakini walipochungulia katika kula kwao wakaiona mauti. Ni neema pekee ya Mungu ambao ufunuo ulikuwa juu yao, wakatambua ama wakagundua kwenye hiki chakula kuna mauti, wakashtuka, hali mtu hapa, wakapaza sauti, wakapiga kelele. Biblia inaelezea hawakula. Kumbe mauti inaweza ikatengenezwa ikaishi ndani ya chakula, inaweza ikatengenezwa ikaishi hata kwenye chombo. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya nyumba yako unaishi na mauti kupitia kwenye vile vyakula. Jamaa umeona njia pekee ya kuiweka mauti ni kwenye chakula. Anapenda kulambalamba nini huyu? Anapenda kula nini huyu? Unajua adui, ngoja nikupe maarifa kidogo. Adui, mama, wewe unapendaga kula nini? Chakula unachokipenda wewe nini? Ndizi. Wewe ni Muwaya? Mchaga eh? Wa wapi? Machame eh? Machame. Machame. Ah, barikiwe. Kwa unapenda kula ndizi, asili pia ya kabila lake. Kile unachokipenda, adui akitaka kukuangamiza anachungulia unapendaga nini. Sawa eh? Anajua hapa nitamnasa tu, hapa nitampata tu, maeneo haya achomoki. Kwani Abili na Kaini, Kaini alipotaka kumuua Abili, si alijua wanaendaga uwandani? Akaona njia pekee ya wivu niliyokuwa nao kwa kuwa Abili amebarikiwa, nimwambie twende uwandani, hata shtuka, huwa tunaendaga. Kwa hiyo adui yako anaangalia nini unachokipenda. Hapa mauti imo sufuriani, jamaa wanataka wale. Sasa wewe unayependa kula kula tu, kula kula tu, utategwa hapo. Utafanyaje? Mwambie jirani yako, wewe unayependa kula kula, wewe unayependa kula kula,
Wewe unayependa kula kula, kuwa makini.
kuwa makini. Adui yako atakapolijua hilo atakutega kwa mtego wa mauti kupitia kula kwako.
Adui yako atakapolijua hilo atakutega kwa mtego wa mauti kupitia kula kwako.
Sasa sisemi msile mkafa na njaa, uwe na ratiba.
Amen.
Yaani kuna mtu hata kama katoka kwenye chai, atakachokutana mbele yake, hata kama akitoki mfukoni mwake, atapiga tu. Yaani huyo ni rahisi sana kuteketea. Hawezi kusema nafsi ama nimeridhika. Yaani ile hata kujikana kidogo, Huyo anakwenda. Yaani kitakachokuwepo mbele yake, hata kama ametoka kwenye mlo wakati huo, ni siri yake kwamba alitoka kwenye mlo. Lakini atakavyopiga utajua kama alitoka kwenye mlo. Ni hatari. Ungekuwa kama hawa jamaa, sio kwamba wana njaa ndio maana chakula kikaandaliwa, lakini wanachungulia, wanaona mauti imo sufuriani. Sasa utakula. Na kuna wengine wameketi hapo walishazila hizo mauti, zinasubiria muda, au ni waapishe. Unatembea mwenyewe unakuja hapa mbele, ulishakula. Walitega kwenye eneo la chakula. Na wewe kwa kuwa muda wa kuomba, mimi chakula hata kikipikwa na mke wangu kikija mbele wala sioni uso wa haya.
Nitakachokisema, Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki. Asante kwa ajili ya chakula hiki. Ninakikomboa, ninakibariki, ninakifunika kwa damu yako takatifu. Navunja roho yoyote ya kishetani ndani ya chakula hiki. Navunja maagano yoyote, mikataba yoyote ndani ya chakula hiki, ndani ya kinywaji hiki. Naivunja mikataba hiyo, navunja maagano hayo. Sio kwa sababu katengeneza fulani eti ukiomba atakuwaza vibaya utaenda na maji. We waza tu kibinadamu atanifikiria vibaya namna ninavyoomba, utategwa hapo. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nakomboa chakula hiki kwa damu ya mwana kondoo. Navunja kila manuizo yaliyonenwa, yaliyotamkwa kwenye chakula hiki. Navunja kila maagano yaliyotamkwa kwenye chakula hiki, mikataba yote ya kuzimu. Ikiwa kuna roho ya mauti ndani ya chakula hiki, ndani ya kinywaji hiki, navunja vunja roho hizo na ziharibu kuanzia saa hii, na kitakasa na kikomboa kwa damu ya Yesu. Kitakapoingia ndani ya mwili wangu kitakuwa uzima na afya sasa na hata milele yote.
Amen.
Unaanza sasa kutumia. Sasa umekiona tu mezani pa pa, utakwenda. Saa ifike useme nakataa kabisa maisha yangu kuwa na sehemu ya umauti wa kutengenezwa, nakataa. Kwenye chakula yumo, kwenye kufuatilia na kutembea, kuingia kwenye madirisha paka ndani yumo, paka kwenye vyombo, paka kwenye usafiri yumo. Ni jinsi gani neno la Mungu linatuelezea namna ambavyo mauti inavyoweza kuchukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Ndio tafsiri yake. Namna gani ambavyo mauti inaweza ikapata nafasi kwa habari ya maisha yetu. Maeneo yote ipo. Kwa tafsiri nyingine kwamba usiishi kwa kujiamini. Usiishi kwa kujiamini. Maana yake ni nini? Kwamba muda wote, muda wote uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kuomba. Chochote unachotaka kuanza, chochote unachotaka kufanya, hatua yoyote unayotaka kuichukua kwa saa hiyo na wakati huo, umtangulize Mungu. Mtangulize Mungu kwanza. Utakapomtanguliza Mungu kwanza, maana yake shetani, kwa maneno mengine, ile mauti inakosa nafasi, kwa kuwa wewe umechukua hatua ya kumtanguliza Mungu. Kuna miaka fulani nilinunua daladala kwa bwana mmoja. Ukapita mwezi wa pili, wa tatu, akakumbuka mula ya kutoa kitu chake. Mbaya zaidi, ilisumbua umeme, mambo ya wiring. Walivyofungua dashboard kilichokutwa kule cha ajabu, maandishi ambayo siwezi kuyasoma. Hiyo karatasi imefanywa lamination. Wale wamiliki wa magari, ukiwa unatembea na ile kopi kwenye gari yako, unaiskani inakuwa fupi, size ilikuwa kama vile utafikiria ni kadi ya gari ndogo ile, na maandishi yale ya kutoka huku yanaenda huku. Sasa alikuwa anafuatilia inaenda ruti ya wapi. Alipofika Gongo la Mboto, dereva kalala, anamwamsha papa, mimi ndo niliuza hii gari, niliachaga kitu huku. Alipofungua hakuna. Sasa wale walikuwa wanatengeneza umeme niambia, bwana tumekuta kitu fulani. Nikawaambia hakinihusu, tafuteni kibiriti mchome. Inawezekana Mungu aliruhusu tatizo la umeme ili kionekane hicho kitu. Yeye anakuja kunipigia baada ya kuambiwa na dereva alivyokikosa, ananipigia mimi simu, nikamwambia kitu gani? Anasema niliweka.
Ni kama kinga ya gari. Anasema nimetoa 450,000. Akamwambia ile karatasi yenye maandishi ya hivi. Anambia 450,000. Anambia mimi nimechoma moto. Akasikitika. Umechomaje? Mimi nilikuwa nataka. Akamwambia nishachoma moto. Unaona? Maana yake huyu ana Mungu wake. Na ina maana atakachobarikiwa kupitia kile chombo lazima apeleke sadaka kwa yule Mungu wake. Kamtanguliza shetani. Ndipo imani yake ilipo na ndipo atakapopeleka huko. Si hata wewe kabla hujamjua Mungu ulikuwa wa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo ulichobarikiwa si ulikuwa unapeleka huko? Kwa ulikuwa unapeleka kanisani? Ulikuwa upeleke kanisani. Sasa umemjua Mungu na anakubariki, hata kanisani hutaki kuleta.